Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. TOMMY FLAVOUR ameamua kurusha kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya wimbo wao ye pamoja na ALIKIBA ambao unaitwa Huku official lyrics kuwa imebahatika kumshusha nafasi ya kwanza Diamond Platnumz kwenye music trending. Umeingia nafasi ya kwanza, lakini Diamond na wimbo wake wa Kofi na Kofi ambao unaitwa Achi official video ambao na wiki tatu sasa hivi ulikuwa namba 1 kwa muda wa wiki tatu kuwa umeshushwa na siwe na views milioni 8. Na Mwijaku akasema kwamba kuna mtu kashatolewa trending kule na nguo yake kama mashuka, manguo ambayo katolea video, Mwijaku anaita kama manguo kama mashuka, huku tayari imempanza mtu mapema. Kwa sasa ni kimya, alikuwa anamaanisha imemponza, kwamba imemponza mtu mapema sana na kwa sasa amekaa kimya. TOMMY FLAVOUR alikuja akacomment hapa kwa Mwijaku akasema kwamba Diamond, tunakumbuka kipindi kile ambapo alisema kwamba anaanza kukaa namba 1, alisema kwamba mimi nitakaa namba 1 kuanzia sasa hivi mpaka itakapofika Januari. Yaani maana yake 2024 Diamond atakuwa ni namba 1, namba 1, namba 1 mpaka itakapofika mwezi wa kwanza 2024. Sasa TOMMY FLAVOUR akasema kwamba, akaja akacheka akasema kwamba Januari mbali sana, tuwe tunahifadhi maneno jamani. Tuwe tunahifadhi maneno. Maana yake Diamond aliongea tu atakaa namba 1 on trending, lakini akajisahau kwamba kuna wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri, wanatatoa ngoma watamshusha. Kwa hiyo hapa TOMMY FLAVOUR akasema kwamba mbona na Januari ni mbali sana, ndio kwanza tuko mwezi wa 9. Tupo mwezi wa 9 halafu mwamba katolewa kwenye trending. Kwa sababu kwamba jamani tuwe tunahifadhi maneno. Baada ya kusema hivyo, akasema kwamba TOMMY FLAVOUR mchana Diamond anamwambia abakize akiba ya maneno. Hii ni baada ya wimbo wa ALIKIBA pamoja na TOMMY FLAVOUR huku kumtoa Diamond namba 1 on trending. Ikumbuke Diamond alisema atakaa namba 1 on trending mpaka Januari 2024. Wasema tuko busy na Wasafi Festival jamani, ndio maana wameweza kututoa. Vinginevyo hakuna kutushusha sisi. Sisi ndo wenyewe. Wasema kwamba ilikuwa ndoto ya kumbe, ilikuwa ni ndoto yao kumbe waweze kumpita ili wafurahie. Si ndo hao walisema hawagombanii trending za YouTube. Inakuwaje tena leo wanasema kwamba Januari ni mbali? Nilifikiri hawatamani kuwa namba 1, kumbe nao pia wanatamaningi siku zote. Waganga watatajirika sana msimu huu. Wasanii wanachaluana baraa. Wasema sema nini? Huyu mwamba waga ana bifu na ALIKIBA for real. Wimbo wa Ali caption ya Mwijaku na TOMMY FLAVOUR, wimbo wa Ali caption ya Mwijaku na Tom, acheni chuki za kijinga bana. Sio kwa sababu wewe ni shabiki wa Mondi ndio uwe unafanya mambo ya hovyo. Na kama wewe ni shabiki wa Mondi au chawa, ni bora uchange username yako kama Baba Levo ili utujue wewe ni chawa au ni blogger. Wasema huyu mwamba jamani hawezi kuacha kumshabikia Diamond. Ukiangalia Mwijaku kwenye video, kwanza ameview video ya Diamond yote, lakini hiyo ya ALIKIBA na TOMMY FLAVOUR hajaview hata kidogo. Wasikwamba wenzako kakaa trending wiki tatu, ngoja tuone wao sasa watakaa siku ngapi. Najua tu wimbo kishatoka lazima watolewe pia. Wasema tuko busy na Wasafi Festival, that's why wamefanikiwa kutuchomoa. Tulio upangwe still tuko 3 months tambeni kwa sasa tuko busy na Wasafi Festival. Na ikumbukwe ni kwa mbinde sana, na bila kusahau kuna mawe yanatakiwa kutolewa. WCB wenzangu, tuzidi kujuana hapa jamani. Wasa kwamba mbona unapindisha pindisha maneno kaka, si useme tu kama kawaida eti Kiba akamtoa Mondi namba 1 on trending, sio tena TOMMY FLAVOUR akamcheka Mondi. Hapana, hiyo sio kweli. Na wewe ongea tu, ongea ukweli wako kaka. Sasa kama umaskini ndio unafanya mtu huyu kufuatilia maisha ya yule, ila kila kitu ni mipango ya Mungu. Anachagua kumpa ampendaye. Tuache kufuatiliana, bora tuwe tufuatilie ibada zetu tu na tuache kufuatilia maisha ya wenzetu. Huyu Mwijaku pia anatafuta trending na wimbo wenyewe hata 1 million views haujafikisha, alafu anakuja kusifia mbele zetu sisi. Ujinga. Usema bado kazi mnayo.
Kukaa namba moja on trending sio tatizo. Tatizo una views wangapi mpaka sasa? Yaani unalopoka kwa hao views. Du, pole sana wewe. Endelea kubweka tu. Sisi tupo busy na Wasafi Festival. Sasa kwa Mwijaku, kwa mtazamo wako wa kawaida tu wa kimaskini, unaona hiyo nyimbo itafika 1 million views? Badilika kijana, upo kama umechanganyikiwa. Na tatizo ni kwamba hujui kutofautisha kati okay. Sasa kwamba jamani nikimwona I say nasema kwa hiyo kwa kuwa mmemwona yuko busy na Wasafi Festival, mkaamua kumvizia mtoe nyimbo ili mtrendi mwingie namba moja, si ndio? Okay, haina shida, tumewajua mipango yenu hiyo ya kipuzi. Wanasema kwamba Diamond yuko busy sasa hivi na shughuli zake zingine, kwa hiyo ndio maana mmefanikiwa kuweza kumtoa namba moja, lakini vinginevyo asingekuwa na Wasafi Festival basi mngesubiri sana, mngesubiri hadi sio poa, maana ilikuwa sio leo kuweza kushinda hii vita. Wanasema kwamba konako haka kadogo ka TOMMY FLAVOUR na kenyewe kanataka kuingilia vita ya mkubwa, kataweza kweli? Diamond wengine anawachaga tu kwa sababu ni watoto. Wasi kwamba na wewe sasa kama babako kashindwa wewe TOMMY FLAVOUR, wewe hii vitu utaiweza kweli? Poor investment, ila somehow unajitahidi na unajua blog kuimba. Chibu amekaa 3 weeks, tuone wao watakaa siku ngapi. Wasi kwamba DJ tuletee ngoma, wako wapi? Simba la Masimba Dangote Mwijaku tangia ameanza kumzungumzia Mwambino, hakuna siku amewahi jibiwa. Leo ndo Zuchu kampiga na kitu kizito maskini. Wewe ni mjinga. Wasi kwamba nasemaje? Wewe utasubiri sana. Diamond hawezi kushuka kizembe kama ambavyo mnafikiria nyie na maombi yenu ya kipuzi hayo. Nyie ombeeni tu mabaya, lakini ukweli ni kwamba hakuna mabaya, sisi ni kuombea mazuri tu. Mambo ndo haya sisi tuyapendayo. Mambo ndo haya tuyapendayo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi na subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja. Hiyo ni kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, endapo Mola akijalia. Tuendelee kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online.